Viumbe ambavyo huvielewi vilikuwa vinaonekanaje, vikoje?
Yaani hivyo viumbe ambavyo mimi sivielewi vilikuwa tu ni viumbe ambavyo ni vya kawaida. Yaani vya kawaida, ila ni viumbe ambavyo vilikuwa vinatisha. Yaani viumbe yani kama vina mapembe, yaani viumbe ambavyo vina masikio makubwa, japokuwa nasemaga kwamba masikio hayazidi kichwa. Kweli labda ni kwa sisi tu binadamu, ila mimi nimekumbana na mtu ambaye sikio linazidi kichwa, alafu mtu ambaye ana mapembe. Yaani nimekumbana ni na mtu ambao kiukweli ningesema kwamba atokee hapa kwa sisi ambao tupo, hamna mtu yoyote ambaye anaweza akakaa eneo hilo. Japo kwamba waandishi wa habari ndio wanataka vitu kama vile, alafu wanavisogelea, wanavipiga picha kwa niaba ya kuandika story. Yaani kwanza hata mwandishi wa habari hamna mwandishi yoyote ambaye anaweza akasogea.
Sikio limezidi kichwa.
Yaani sikio limezidi kichwa, alafu ni mtu ambaye anatisha. Yaani naona naye hadi mimi mwenyewe kwanza, yani nimesikia ni kama moyo umelipuka tu. Yaani hadi mimi mwenyewe sometime naanza kujuta hivi. Yaani kwamba ni kitu gani kilichonishawishi kwamba mimi nije huku kutafuta hizi hela za kishetani? Si bora tu ningeendelea kukaa na yale maisha yangu ambayo nilikuwa nayo mitaani. Yaani bora ningekuwa nakula hata vitu vya jalalani, nikalala hata jalalani, sio kwa mateso ambayo nayoyapata. Alafu mwisho wa siku tena nikikumbuka nilipotoka, mbona kama unaona kama mizigo yani inazidi kunielemea vile, niende tena kusumbuka, nianze kula huko kwa mama ntilie vitu vya jalalani, nianze kulala nje. Yaani huku ambako ninapokwenda naona kama mambo yanazidi kuwa magumu. Na huku nilipotoka tena mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani nachanganyikiwa kwamba nipo katikati, niende sehemu gani?
Upo katikati, mbele mbali, nyuma mbali.
Nirudi nilipotoka niende au maisha yangu ama niendelee huku huku kupambana, yani kupambana na hii mitihani. Mbona yani nazidi kwamba sielewi, naona kwamba ile yani mambo yanazidi kuwa mazito, yani mambo yanazidi kunielemea, yani nifanyeje? Kuna sometime yani nilikuwa nakaa yani kwamba nikikaa kwa peke yangu nabaki nawaza labda na mimi niwe na maisha yangu mazuri. Yani hapo ndo yale mawazo yani yale ya kimaskini, nawaza niwe na maisha yangu na mimi mazuri, nimiliki gari, niwe na nyumba yangu, labda niwe na mke, watoto, familia. Nifanye yani nakaa yani nawaza yani vitu ambavyo yani vipo juu ya uwezo wangu, yani hata kama nikikaa miaka 200 siwezi nikavipata hivyo vitu. Yani nawaza tu yani ule utajiri, maisha mazuri. Ni yani sometimes nikikaa nawaza nifanyeje? Na hao mawazo sio kwangu tu, yani wanatokeaga watu wengi akiona kwamba maisha yamempiga amekuwa magumu, anawaza hivi na mimi ningekuwa na mke, watoto, ningekuwa labda na nyumba yangu, biashara yangu, ningekuwa na gari, na mimi ningekuwa nasafiri, napanda ndege, labda naenda China, Dubai, Japan, wapi narudi. Yani hayo ni mawazo ambayo yanampitiaga kila mtu.
Mawazo
Yani mawazo ambayo ni ya kimaskini. Yani nikiwaza nilipotoka bado kuna mtihani. Mizigo ni mizito, huku unapokwenda bado kuna mitihani, mizigo ni mizito. Sasa nafanyeje? Ndio kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitafuta na ni mtu ambaye nilikuwa napenda vitu kama hivyo hapo kiukweli, nikajikaza. Nikaendelea. Hivyo baada ya kwenda pale nikakumbana na watu ambao unakuta ni sura ambayo ni bovu, yani sura yani mtu aeleweke ana mapembe, yani meno sijui meno sijui meno. Yani nakumbana yani na watu tofauti. Nilivyokwenda kule nikafika sehemu nyingine nikakumbana na watu ambao hapo wanapigwa, yani mtu unapigwa, yani unajua, yani katika maisha kweli unaambia kweli tafuta hela, ila tafuta kweli, yani ukipata hela yani ni bora tu ufanye unavyotaka wewe na ufanye unavyojisikia wewe unapokuwa unamiliki hela. Yani usipangiwe na mtu yoyote matumizi.
Hela ni ngumu, ina siri.
Ya kwa sababu hela ni ngumu sana. Yani hela ina siri kubwa sana. Yani ukisikia maisha ni siri, ndio hii hapo kwamba kwangu mimi sasa sitofanya tena maisha ni siri, yani inakuwa sasa maisha ni live. Yani niongea ni vitu ambavyo nilivyovipitia mimi katika maisha yangu kwamba hadi nafika hapa. La maana nipitia vitu vingi sana. Mwisho wa siku nilipofika pale nikaa nimekuta ni mtu anapigwa, unajua kupigwa fimbo. Yaani mtu anapigwa fimbo hadi alama ya damu inaonekana katika mwili wake, piga fimbo alama nyekundu kama damu, yani kama mtu anachanika. Sasa mimi nabaki najiuliza.
Kwa kosa gani?
Yaani hapo nabaki najiuliza kwamba watu wamefanya kosa gani na tatizo kubwa ni nini? Yaani kila sehemu ninapopita yani mimi nakumbana na vitu tofauti tofauti, yani naona kwamba ni sielewi nifanyeje ama nifanye kitu gani. Baada hapo kweli nikaa nimeenda hadi nikaa nimefika kwa yule kiongozi mwenyewe. Yule kiongozi nikaa nimemkuta pale kakaa kwenye kiti cha ufalme, kavaa kofia zile ambazo ni za kifalme, zile ambazo zipo kama mapembe mapembe fulani, zile ambazo wasanii hata wengi wanavaaga vaaga zile pale. Nikamkuta leo amevaa vile, mimi nikaa nimesogea pale. Baada ya hapo nikaa nimefika pale ambako alipo mbele yake, kwanza nikaa nimepiga magoti. Baada ya kupiga magoti nikaa nimesujudu. Baada ya kusujudu akawa amechukua ile miguu yake miwili akawa ameniwekea wapi? Kichwani. Hapo nimesujudu afu kaniwekea kichwani.
Nimemsogelea pale kaniwekea kichwani. Sasa mimi nitafanyaje? Inabidi niwe mpole. Nimekaa vile.
Ulielekezwa ukifika hapo ufanye hivyo, yani usujudu na nini.
Kwa sababu alivyonielekeza kwamba nikifika pale nitapiga magoti, nikipiga magoti nifanye kwamba na sujudu. Katika kusujudu kama vile akamechukua ile miguu yake akameniwekea kichwani. Alivyoniwekea ile kichwani ile miguu yake kweli nasikia ni miguu ni mizito, alafu huku nilipo yani kama ananiumiza vile, alafu nimeshachanganyikiwa na mambo mengi naona kama sielewi. Nasema sasa hizi hapa ndo hela nakuja kuchukua ama inakuwepaje? Kwa sababu mimi mawazo yangu yote yalikuwa ni hela. Kila nikipewa bali fanya kitu fulani, yani mimi nawaza ndo naenda kuchukua hela. Fanya hivi nawaza kwamba ndo naenda kuchukua hela. Kwa hiyo kama niwekea miguu yani kama kitu kia dada dakika 5 akafa kama toa ile miguu, kama niambia inuka, nikaa nimeinua sura. Alafu kama niambia kaa hapo. Nikaa nimekaa pale pale mimi na yeye tunaangaliana. Alafu kama niuliza tatizo nini? Nikaa nimemwambia kwamba mimi nahitaji kitu fulani na kitu fulani, nikamuelekeza yani pesa nahitaji pesa niwe mtu maarufu nini na nini nini na nini. Akawa ameniambia hapo hivyo tayari umeshafanyaje? Umeshasajiliwa na wewe kuanzia leo wewe ni wa kwetu. Mwisho wa siku nikaa nimeletewa sindano pale vile, kuna mtu wake fulani akawa amemwagiza sindano. Hiyo sindano nikaa nimenyoosha kidole kimoja hivyo, hiyo sindano ikawa imepigwa katika kidole pa, afu ikawa imetolewa damu. Kuna kitu fulani ameleta yani kama kibuyu fulani hivi kama sikielewa, afu damu zangu mimi zikawa zimemiminwa pale. Kule ambako nilipokwenda kule ndo kuzimu kabisa, kule kuzimu yani ni sehemu ambako watu tumeshafika, ni mwisho wa siku tunaona kwamba ni vitu vilioko yani hadi hapa kwa muda ambao niliofikia na vitu ambavyo nilivyopitia kikweli nimeshaona kwamba hivi vitu vya duniani vyote ni vitu vya kawaida. Hata kama mtu akitembelea gari la kifahari, mimi nachukulia kawaida akiwa na yani hainishtui tena, yani akitembelea gari la kifahari akiwa na maisha mazuri, akiwa na nyumba labda, yani wakiwa na vitu ambavyo ni vizuri, akiwa anamiliki pesa, yani kwangu mimi vitu vyote naviona ni vitu vya kawaida kutokana na njia ambazo nilizopitia mimi na vitu ambavyo nilivyokumbana navyo mimi na hela ambazo nilizoziona mimi katika maisha yangu, ama hela ambazo nilizozishika hivi nikazimiliki nikasema hizi hela ni za kwangu.
Haikushtui.
Yani hivi vitu vyote yani naona kama ni vitu vya kawaida, ndio maana vitu vingine mimi naviona tu vya kawaida. Yani kwamba sijali na sina tena ile pressure ya kusema kwamba nitetemeke kwamba maisha nitetemekee maisha, nikimwona mtu ana hela labda na gari nitetemeke na mimi yani hivyo vitu naona kama ni vya kawaida kwa sababu nimeshavizoea. Baada ya hapo akawa amechukua ile sindano kama anidunga kwenye kidole pale, damu zikawa zimetoka nyingi sana, nikawa nimemimina kwenye kibuyu. Damu yangu huko imebaki kuzimu hadi leo hii ipo kule, sijui kama ameshachukua kwenye kibuyu pale, damu zikamiminika pale cha kuzimu pale, nikamimina damu pale hadi damu zikawa zimekata zenyewe.
Kwenye kibuyu cha kuzimu
Baada hapo akawa ameniambia kwamba tumesha kuelewa. Mwisho wa siku tukawa tumekaa kaa pale tukawa tumepiga story. Mwisho wa siku nikaa nimeletewa juisi ambayo sijui kwamba hiyo juisi imetokea wapi. Yaani sijui kwamba ila ni juisi ambayo ni nyekundu, ila sijajua kwamba duniani kuna juisi nyekundu. Sijui.
ya ubuyu au
Yaani hiyo hapo sijajua kwamba ni ya ubuyu ama nini. Mimi najua kwamba katika vitu vya kula kula hivi hapa najua ubuyu ndoga ni mwekundu mwekundu, labda hilo unapakwa ile rangi.
na sio mwekundu pia nao unapakwa rangi.
Sasa sijajua kwamba na mimi kwamba walikuja huku wakawa wamenunua rangi ama zile rangi zinatokaga kule, mimi sielewi. Kweli nikaletewa ni uji fulani ambao ni mwekundu. Sasa kwamba hii kitu analetewa kwamba nyekundu, yani ni wekundu ambao mimi siuelewi, ila nikaa nimeambiwa kwamba ninywe, kwa sababu nilikuwa nataka kwanza niupeleleze upoje, nikaa nimeambiwa kunywa. Kweli mimi nikaa nimekunywa. Sasa hapo ndo nikabaki najiuliza kwamba nimekunywa kitu gani pale, nimetumia damu ama ni uji tu umewekwa ile rangi nyekundu ama kwa sababu ladha yake kwamba ladha yake yani ilikuwa ni ladha ambayo ni yani kwamba niseme kwamba ni kitu gani kwa hapa duniani ambako kwamba ni kitu ambacho mwenyewe ukipewa yani hata hapa hivi hakiwezi kikapita. Sijui kwamba ni kitu gani kwa hapa kwamba yani kutokana na ladha ya ule uji, yani ni ladha ambayo ni mbaya, yani ni mbaya tena zaidi ya maelezo.
Yani hakiwezi kupita kwa sababu ni kibaya au kitamu, ni mbaya au kitamu.
Yani ni ladha ambayo ni mbaya kwa hapa duniani, sijaona kitu ambacho ni kibaya ambacho kina ladha mbaya. Sijui majani ya mpapai mbona ni matamu, yani mizizi gani? Yani hamna kitu ambacho labda mimi naweza nikasema labda ni kibaya. Mimi nahisi kwamba yani hata kama kinyesi ukichanganywa ukinywa, yani mimi nahisi kwamba bado tu hivyo ni kizuri, maana hapa hivi kitapita. Yani ladha kabisa mbaya. Sasa nikaona kwa sababu ndo bado najitafuta na mimi mwenyewe nahitaji maisha. Kweli mimi nikaamua kunywa. Nikanywa kabisa. Baada hapo kunywa, nikanywa, nikanywa, nikamaliza. Baada hapo nikaletwa maji, ila maji yenyewe siyaelewi kwamba ni maji ya rangi gani. Oh, nimekumbana na vitu vingi sana, nimekumbana na mitihani katika utafutaji wangu mimi wa pesa ili niwe tajiri, hizi pesa za kiganga hizi, ili niwe tajiri, nimiliki na mimi hela zangu, niwe naitwa bosi na mimi niwe nafanya kazi.
Niwe na makampuni. Nimepitia mitihani kibao, tena mitihani mingi sana. Sio kwa sababu unaona kwamba huyu jamani nipo hapa naongea unanisikiliza ama unaniona, ila mambo niliyopitia bro ni mambo makubwa sana ambayo niliyopitia mimi. Sasa baada hapo kweli nikaa nimeletewa maji, hayo maji nikaa nimekunywa, ila sijui kwamba ni maji aina gani na wala sisikia hata ladha ya maji kwamba ipoje. Yaani nakunywa tu ni mradi ninywe. Sasa baki najiuliza hivi vitu ninavyovitumia, maji ni mkojo ama, yani sisikie kwamba ni maji ya ladha manini. Kiukweli
Kuna watu wengine huko ama ni wewe tu ulikuwa?
Mimi kwa muda ule pale nilikuwepo, kwa sababu mle ndani kuna watu wengi na kila mtu anafanya. Kuna watu wengine niwakuta wamefungwa minyororo, kuna watu yani nimekuta yani kuna watu ambao wanaopigwa, yani nikakuta yani kuna vituko, yani vitu tofauti tofauti. Kuna watu wanaopita, wengine wanafanya mambo yao wanayojua, ila sehemu ambako nilipofikishwa mimi pale nilikuwepo mimi kama mimi.
Ila kuna watu wengi kama kijiji ama mtaa.
Yani kuna watu wengi kama kijiji, yani tuseme yani kama kijiji, yani watu wanaishi tofauti tofauti kule, hadi wanawake wapo. Na sijajua kwamba wale wanawake kule walifikaje na wanafanya nini na shughuli yao kubwa ni nini.
Yaani hao uliwakuta na uliwaacha.
Wale wanawake kule mimi niliwakuta wale wote watu ambao waliokuwepo kule niliwakuta na nikaa nimeacha. Mwisho wa siku pale mimi nikaa nimeletwa nyama, ila sijauliza kwamba hii nyama kwamba ni nyama gani, ila
Ulibadilika roho kidogo, ulikuwa na ujasiri na ama kuna maagano tayari ulikuwa umeshaingia mashetani mwilini?
mimi kiukweli yani mimi kiukweli kutokana na zile dawa ambazo nilizokuwepo napewa wale mganga, yani mimi mwenyewe nilijikuta yani kwamba nimekuwa nina roho ambayo ni kijasiri, yani na roho ambayo nikajikuta na roho ngumu sana. Yani kwamba hiyo roho ngumu kwamba kwa hapa duniani sijajua kwamba kuna mtu ambaye ana roho ngumu kama niliyokuwepo nayo mimi.
Katili.
Yani roho ambayo ni ya kikatili, yani roho mbaya sana. Tena zaidi ya maelezo, yani hamna, japokuwa mmeshasikia kwamba au sijui viongozi wa serikali enzi hizo sijui walikuwa na nyanyasa sana watu, yani walikuwa na roho enzi za wakoloni madikteta, yani bado sio kwa roho ambayo niliokuwepo nayo sasa. Mimi nilikuwa na roho ambayo ni mbaya zaidi ya maelezo, yani ile ambayo ni ya kikatili. Na mwisho wa siku baada nikaa nimeletwa zile nyama, mimi nikaa nimekula, nikala nyama, nikaa nimemaliza, afu sijajua kwamba nakula nyama gani.
Leo unakula tu.
Na ila mimi nakula na ni nyama ya nani ama ni nyama ambayo ni ya nini, ni ya mnyama gani, hicho kitu siulizi ama sifani. Kweli mimi nikaa nimekula, mwisho wa siku pale nikaa nimefanywa kama matambiko, moto kama iletwa kwenye kichungu fulani hivi umewaka, nikaa nimezungushiwa kichwani, nikaa nimemwagiwa mwagiwa pale dawa, nikaa nimepewa ni vitu vingi sana dawa, nikaa nimetengenezwa mwili. Mwisho wa siku akawa ameniambia kwamba inabidi ufanyeje, inabidi hapo hivi uondoke. Utakapofika pale mganga atakupa maelezo kamili ambao kwamba wewe utafanya kitu gani ili wewe sasa umiliki vitu vyako kule, ndio utaenda kuchukua sharti ambalo litakalo kuwepo.
Ili uwe
Yani kwamba hizi zote harakati ambazo unazozipitia kwamba sio masharti bali ni njia ambazo yani njia ambazo za kuwa tajiri, kwamba natengenezwa kwamba niwe na roho ngumu, kwamba njia ambazo ninazozipitia mimi ili niwe tajiri, ila bado masharti hapo bado sijapewa.
kuwa tajiri unatengenezwa kwamba unakuwa tajiri kwa sharti gani?
Kwa masharti bana, sasa wewe umekuwa tajiri, utajiri wako sasa masharti wako kwa ni haya na haya na hapo hivyo, bado hizo ni njia tu zile process za kupata hizo hela. Kama labda ukihitaji kupata mkopo benki, unaenda kwa afisa fulani utasaini, utaenda kwa huyu balozi hapa hivi utatoa hata 2000 labda usainiwe mkataba wako ile, yani zile process hadi unaenda benki unakabidhiwa hela. Hauwezi ukaenda tu moja kwa moja benki hela, haiwezekani.
Hapo hapo unapewa hela, haiwezekani.
Hizo process ndio ninazopitia mimi, bora hata hizo za benki zina wafadhali.